Habari za wakati huu, ni mimi Yunus Mbaruku, mnasihi mwanasaikolojia tiba. Leo nimekuandalia somo juu ya namna ambavyo kujilinganisha kunaweza kukamfanya mtu kujiona hana thamani, kuto kujiamini, lakini pia kunaweza kupokonya furaha yako moja kwa moja. Kama tunavyojua, ulimwengu huu wa karne ya 21, vijana wengi na watu wengi wamekuwa wakihelemewa au wakiliwa na janga hili la kujilinganisha juu ya vitu ambavyo wao hawana, juu ya vitu ambavyo kwa muda fulani watu wametegemea kuwa navyo na kwa muda huo hawajavifikia. Kwa hiyo inapelekea kuwa na huzuni na msongo wa mawazo, lakini pia kuwanyima furaha. Kwa sababu gani? Wao hawana ile hali wenzao wamevitimiza, wenzao wanavyo, au watu wenye rika kama la kwao wameweza kufanya kwa wakati huo. Jambo la kwanza ambalo linamfanya mtu akose furaha ni juu ya kwamba kujilinganisha na watu wengine ni rahisi sana kujiona hujawahi kufanya jambo zuri na hujawahi kufanikiwa maishani mwako. Hivyo utaanza kujiona wewe ni fungu la kukosa. Lakini jambo la pili, kujilinganisha ni rahisi kujiona huna uwezo kwa sababu watu wenye umri kama wewe wamefanikiwa, lakini wewe kila siku upo kwenye mchakato, yani uko kwenye process. Hivyo itashusha hari ya kuweza kujiamini na kujithamini juu ya vitu ambavyo unavifanya. Kwa hiyo hata ule moyo wa kuweza kujitoa unaanza kupungua taratibu. Kujilinganisha kuna kufanya uone wewe ni fungu la kukosa, kwa sababu utakuwa unaangalia kwa kiasi gani, kwa kiasi kikubwa vitu ambavyo hauna na ambavyo wenzako wamekupita. Utaanza kupata msongo wa mawazo, utaanza kujiona kwamba kwa nini kila siku mimi sina, kwa nini kila siku nafeli, kwa nini wenzangu wanapatia wapi, mimi nakosea wapi? Kwani wenzangu wanasali kwa ibada ipi ambayo inawafanya wao wafanikiwe, mimi ambapo nakosea? Kwani wenzangu wanafanya kitu gani ambacho mimi siwezi kukifanya, kiasi ambacho kila siku nakosa, kila siku sina, kila siku sifanikiwi, kila siku niko kwenye mchakato. Kwa hiyo hali hiyo itakufanya ujione huna uwezo wa kuweza kufanikiwa na huna uwezo wa kufikia malengo yako. Kujilinganisha pia unafanya ukose subira na kutaka kutumia kila mbinu ili tu uweze kufanikiwa kama wenzako au watu wenye umri kama wewe, na mwishowe unaingia kwenye makundi ambayo au unadondokea kwenye makundi ambayo tamaa inakuponza, wanasema tamaa inaiponza mwili na kuingia kwenye makundi ambayo yanaweza kukufanya uweze kushusha hadhi yako, utu wako, lakini pia usipate kitu chochote kwa sababu tu ulitaka kupata hayo mafanikio kwa muda mfupi, lakini mwisho wa siku unakosa hayo mafanikio, lakini unapoteza pia na utu wako. Kwa hiyo ni rahisi kupoteza amani ya moyo. Kujilinganisha kutakufanya ushindwe kushukuru kwa baraka ulizonazo ambazo wengine hawana. Kujilinganisha kutakufanya kushindwa kuangalia juu ya hatua ulizopiga mpaka sasa ulipo, bali utaangalia hatua ngapi wenzako wamekupita. Lakini kujilinganisha ni rahisi sana kushindwa kuangalia juu ya vikwazo, vigingi, milima na mabonde, changamoto na matatizo ambayo umeweza kwa uwezo wako mwenyewe na kwa Mungu kukusaidia ukatatua mpaka hapo ulipofika. Unashindwa kuangalia vitu hivyo, bali utaangalia kwa namna gani unakwama kwa sasa hivi kufikia malengo. Lakini kujilinganisha kunaweza kukufanya kwamba uweze kufikiria vitu ambavyo si vya kwako, vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako, viko nje wa himaya yako, vitu ambavyo wanavyo watu wengine ambavyo wewe huna. Kwa hiyo utaanza kujiona kwamba mimi sijawahi kufanikiwa kwa jambo lolote, sijawahi kupiga hatua kwa jambo lolote, sijawahi kutimiza jambo lolote, kwa sababu tu wenzako wana magari, wana majumba, wana viwanja, wana biashara. Lakini ni kitu ambacho ukirudi kwenye hali yako, hali halisi ya kwako, kwamba juu ya vitu ambavyo umevifanya, hatua ulizopiga, basi ni mafanikio tosha ambayo wewe umeyafanya. Sasa basi, kutokana na hali hiyo, ni hali mbaya zaidi, inaweza kukutesa maishani mwako na mwisho unaweza kuchukua maamuzi mabaya au ukaumwa juu ya vitu ambavyo vinawezekana, ambavyo utachukua hatua ya makusudi, lakini na muda wa subira. Kuna dondoo ambazo zitakusaidia kuweza kukabiliana na hali hiyo ili isije ikakudhuru. Dondoo ya kwanza ni kwamba Kuwa na malengo na hakikisha unayaandika. Kuwa na malengo hakikisha unayaandika, au kuwa na lengo na hakikisha unaliandika. Lengo hilo liwe realistic, lengo ambalo ni halisi, ambalo linaendana na hali halisi uliokuwa nao na uwezo uliokuwa nayo. Usipange lengo kubwa litakutesa, kwa sababu utakuwa na matarajio makubwa ile hali uwezo ni mdogo. Liwe na lengo, ni lengo ambalo linatimizika. Resources ulizokuwa nazo zinaendana na target uliokuwa nayo, yani rasilimali ulizokuwa nazo zinaendana na shabaha ulioiweka. Lakini pia lengo hilo liwe linaweza kupimika, linaweza kupimika, lakini lengo hilo liwe na muda maalum. Huo muda itategemea na juu ya jinsi ambavyo ulivyojipanga. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sasa kujifanyia tathmini, lakini pia kujua hatua juu ambayo ya malengo ambayo uliojiwekea, kwa namna gani umeweza kutimiza au kwa hatua gani umefika ili uweze kutimiza. Dondoo ya pili, penda kuandika vitu ambavyo unavihitaji na uanze kushughulika nacho kimoja kimoja. Ukiandika vitu ambavyo unavihitaji ni rahisi sana kujua vitu gani umeweza kuvitimiza na vitu gani umeweza kuvitimiza. Kwa mwisho wa siku unakuja kujifanyia tathmini kwamba kumbe umeweza kutimiza hata robo, hata nusu au nusu na robo ya vitu ambavyo ulikuwa unavihitaji. Kwa hiyo utakuja kutamaki kwamba ukija kurudi kwenye karatasi yako kwamba kuna vitu vingi umevifanya vizuri na umevitimiza zaidi ya vitu ambavyo hujavitimiza ambavyo watu wengine wanavyo. Kwa hiyo kuwa na tabia ya kuandika vitu ambavyo unavihitaji ili ujue namna gani unaweza kuvitimiza. Dondoo ya tatu, kuwa na tabia ya kushukuru juu ya baraka ulizonazo. Watu wengi huwa wanashindwa kushukuru juu ya vitu vidogo vidogo ambavyo wao wanaviona ni vidogo vidogo, lakini ni vitu vikubwa sana ambavyo vinapelekea vitu ambavyo unaviwaza kuweza kutimizika. Wewe waza juu ya namna gani asubuhi ya leo au jioni ya leo au usiku wa leo kwamba watu wangapi umewaacha ambao wameshindwa kuamka, wameshindwa kufikia muda ambao umefika, ambao unapata pumzi ya bure kabisa, ukiwa umesimama zako. Ni jambo la kushukuru pia, kwa sababu hata uwe na magari kwa namna gani na majumba kwa namna gani, lakini kama haupo, kama hauna uhai, hauna pumzi, manake huna mafanikio tena kwenye jambo hilo, kwamba haupo tena duniani. Kwa namna gani kwamba kuna watu wamelazwa hospitali huko, kuna watu wamelazwa ICU, wanapumulia mashine. Wanatamani wapate pumzi kama ya kwako, afya kama ya kwako, waweze kurudi tena uraiani, waweze kutembea. Je, umeshukuru kwa jambo hilo? Kwa namna gani kuna watu mpaka sasa hawana viungo vyote. Je, wewe una viungo vyote? Je, umeweza kushukuru kwa jambo hilo? Kwa namna gani umeweza kushukuru juu ya viungo vyako ulivyokuwa navyo na kuvitumia bila msaada wa aina yoyote? Kwa hiyo kuwa na tabia ya kushukuru juu ya vitu ambavyo kwanza unavyo, juu ya hatua ambazo ulizopiga, juu ya changamoto ambazo unaweza kukabiliana nazo, ili mradi uweze kupata amani ya moyo na uwezo wa kujiamini wa kufikia malengo ambayo unayatarajia. Kuwa na tabia ya kushukuru kwa jambo lolote ambalo hata kama ni dogo. Usiwe na tabia ya kuangalia, usiwe na tabia ya kuangalia nini hauna na nini wenzako wamekupita. Kila mtu ana njia yake ya kufanikiwa, kwa sababu unaweza ukawa unajilinganisha na mtu ambaye kwenye familia yake wazazi wake wao ndo wanamsupport, wao ndo wanampa fedha, wanampa kila aina ya support. Lakini kwenye familia yako wewe ndio msaada wa familia yako. Yani wewe ndio bega ambalo familia yako inaliegemea. Yani wewe ndio tumaini la familia yako. Kwa hiyo hao ni watu wawili tofauti. We angalia njia yako inahitaji kitu gani, usiangalie njia ya mtu gani, ya mtu gani, au ya mtu fulani ina nini. Katika maisha kila mtu ana njia yake ya kufanikiwa na kila mtu ana wakati wake wa kufanikiwa. Don't rush yourself to the timeline. Kuwa na tabia ya kuangalia wakati huu nahitajika nifanye nini, wakati huu nahitajika niwe na nini, ili mradi niweze kufanya kitu gani. Inawezekana watu wenye umri kama wa kwako wameoa na kuolewa, lakini wewe inawezekana bado mtu ambayo utakiwa kuolewa nani ambaye ni bora kwako au mtu ambaye kumuoa ambaye ni bora kwako bado hajapatikana. Kuna uwezekano watu wenye umri kama wa kwako wanamiliki magari, wanamiliki majumba, lakini wewe bado uko nyumbani au bado umepanga. Si vibaya, kwa sababu kuna uwezekano kupanga kwao, kupata majumba kwao, kupata magari kwao ikawa ni kwa muda mfupi ambao Inaweza wakapata changamoto aina yoyote wakarudi kule walipotoka. Lakini wewe kupitia process, mchakato ambao wa maisha ambao wewe umejipanga na baraka za Mungu mwenyewe alizokupangia, anakuandalia kitu bora ambacho kitakuja kuwa na amani kwako, lakini pia kitakuja kuwa na furaha na furaha na furaha kwako. Kwa hiyo usijilazimishie kuwa kama wao, bali jipange kuwa kama wewe unavyohitaji. Lakini dondoo ya tano, usikimbizane na muda, bali nenda na muda. Usitake kila mtu anachokifanya basi na wewe ukifanye kwa muda huo. Usitake kila watu wanachokifanya basi na wewe ukifanye kwa muda huo. Usitake kila watu wanachokitarajia kwa wakati huo basi na wewe ukifanye hivyo vinavyohitajika. Hutoweza kutimiza mahitaji ya kila mtu, bali una uwezo wa kutimiza malengo yako endapo utataka. Watu wana matarajio mengi juu yako, lakini ukiyafuata matarajio yao juu yako yatakuchanganya, kwa sababu watu ni binafsi. Kwa kila mtu anategemea ubinafsi wake juu ya matarajio ambayo wanayo. Kwa hiyo hakikisha usikimbizane na muda, bali nenda na muda. Lakini kingine, jitume, fanya kazi kwa bidii, fanya biashara kwa bidii, kila kitu kitakuwa sawa. Na cha mwisho, kuwa na tabia ya kudharau juu ya vitu ambavyo unaviona kwa wenzako. Hiyo itakufanya usiumie. Asante.